Brother kutoka kwenye familia ambayo inakufungulia dunia kuwa unachotaka, kwa maana ya moja kati ya mabradha ambao wako mle mjengoni anaitwa Captain Gardner G Habash, huwa anasemaga jingali hii katika matangazo yake, anasemaga, anatumia sana jingali hii, na nimesema hivyo kwa sababu unafahamu ya kwamba kwenye ngoma zote ambazo zinatengenezwa kwa maana ya producer ambaye anamtengenezea kazi msanii, huwa kuna ile sign inayotumika. Mi napenda kuibatiza jina jingali. Ukisikia aba, nielezee kidogo mimi na wanaonitazama kwenye Siz Kitaa Clouds TV kupitia Kirikou kuhusiana na unapotengeneza sign kama producer, ambayo hiyo sign inakuja na inakuwa ina kitu kikubwa sana, yani kwamba kama ile aba
Kwanza kabisa sign sio mipango, inaweza ikawa sio mipango. Ili kupata kitu cha kudumu, watu kukipenda kama sign sio mipango, inatokeaga tu. Suddenly umefanya kitu kwenye mizuka, umekiweka kwenye mziki, watu wamekikubali, wewe pia umekikubali, inaweza kuwa sign. Kama mimi pia. So mimi nikaona kitu fulani ambaye ni Baghdadi.
ambayo ni rapa gani? Okay.
Yeah. So nikaona hichi kitu kizuri kukitumia kama jingle. Yes.
Tunamwona Aba kutoka kwenye, sio kutoka actually, kuingiza nafasi nyingine tena ya kuwa Aba ambaye tunayemjua zaidi ya kuwa producer, amekuwa artist ambaye anamiliki bonge moja la ngoma ambayo lipo linaitwa Chibonge. Ilikuwaje?
Kama unavyosema kwamba mimi ni mwanamuziki na muziki ni uwanja mpana.
Na ni mwanamuziki pekee ambaye anachana nywele.
Yeah, smart ni muhimu. So mimi ni mwanamuziki na muziki ni uwanja mpana. Kwenye muziki kuna kucheza, kwenye muziki kuna kuandika, kwenye muziki kuna kuproduce, kwenye muziki kuna kuimba. So mimi nimeamua kuonyesha upande wangu mwingine wa muziki ambao ni muhimu kuonyesha kama naweza kufanya. So nimeamua tu kufanya kwenye huo upande mwingine. Yeah.
Kipi kilianza kati ya uproducer na wanamuziki? Lakini nataka kujua kipi kilianza kwa maana ya kuproduce na kuimba.
Na kuimba. Nilianza kuimba mwanzo, then nilipokuwa najiona kwamba mimi naweza, unajua kimtani mtani. So nilipokuwa nasema njaa, unajua njaa inatufanya tunavumbua vitu vingine ambavyo hatuna.
Yeah. Njaa.
So hivyo
Of course unaweza ukajikuta unachora kama Masudi Kipanya wakati hata mkono wa kuchora huna. Mtaani palivyo vizuri zaidi.
mi baada ya kugundua kwamba napenda muziki kwanza, kwa nikawa naimba imba, nikawa napenda sana kuwa producer lakini naimba imba. So nikasema unajua familia zetu za mtaani, nitajifunza wapi producer?
Yeah, true that.
Najua kuimba, naweza kuimba kwa sababu mdomo ninao. Je, nikitaka niwe producer nafanyeje? Naanzia wapi? Sijua na mtu yoyote, si unajua zile.
Yeah.
So ilikuwa ni ngumu kwangu kuanza harakati za producer kwa sababu ya maisha yetu ya kule, unajua. Lakini Mungu alisaidia nikaanza kupata marafiki, wakaniletea program za kutengeneza biti. So nikaanza kujifunza production kwa sababu nilikuwa napenda muziki way back. So nikaanza kujifunza production, nimeenda production, nimekuwa producer, imeenda nimekuwa producer mkubwa. Ilibidi nitengeneze kwanza side moja ili ikisimama ndo nihamie kwenye side nyingine. So
Kwenye kutengeneza zaidi ile ya pili, kwa sababu ya tunakutambua kama producer. Ile ya pili sasa ya wanamuziki huwa inawafanya Watanzania wengi sana waamini kwamba kuna upande mmoja utalega, kwa maana ya ule upande ambao ulikuwa ni wa kwanza. Unatuwekaje sawa kwenye hilo?
hayo ni mawazo ya watu. Unajua watu wamezoea,
Na mawazo watu yanafanya kazi, unajua.
ni mawazo ambayo yamezoeleka na watu. Lakini mimi pia naweza kufanya, naweza kuambia kwamba mimi naweza kumudu pande zote kwa sababu vyote ni vitu ambavyo mimi navimudu kufanya, na ndio maana pia nje na kuwa msanii upcoming nimefanya nyimbo nzuri, lakini pia ni producer ambaye bado naendelea kufanya kazi vizuri.
Okay.
So naona kama nina kila sababu ya kuendelea kufanya ninavyotaka kufanya kwa sababu na vimudu pande zote mbili nazimudu, na muda wangu unaniruhusu, umri wangu unaniruhusu.
Okay.
Yes, so mimi nadhani naweza ku maintain pande zote mbili kwa sababu amini usiamini, mimi nilikuwa nasoma alafu nipo katika harakati za muziki.
Aha.
Nyumbani wakasema bwana wewe inabidi usome saa hizi. Nikamwambia baba bwana, nilikuwa siendi shule kuna kipindi. Nikamwambia baba niachieni, mimi nitaweza ku maintain, nyinyi angalieni matokeo yangu shule tu. So niliweza ku maintain shule na muziki na nikaweza kupasi vizuri shule na bado muziki nimeumanage vizuri. So najaribu kuonyesha kwamba nikiamua kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja naweza na navimudu. Yeah.
Watu wakija studio inawezekana wakawa wanamkuta dogo, wakahisi kwamba bwana Aba kama anataka kumkabidhi mikoba dogo.
Amna, unajua inabidi, unajua nje ya mimi kuwa producer tu, lakini nataka niwe producer wenye faida katika jamii yangu.
Okay.
Yaani je, mimi nikiwa sipo nimeacha nini kwenye jamii? Nimeacha muziki peke yake?
Okay.
Haitoshi, inabidi Vipaji ambavyo Mungu kanipa niache kwa watu. Kwa hiyo pale studio pale kuna watu wanajifunza. Mimi nafundisha watu tofauti tofauti. Kuna upcoming producers wengi pale nawafundisha. So najaribu Wengine nafundisha bure tu.
Kwa malipo. Okay.
Bado sijaanza kusema rasmi nafundisha watu kwa hela, hapana. Kuna wengine talented mimi nawafundisha. Mfano mzuri nina mdogo wangu kabisa, upcoming producer anaitwa Eric Kapipo.
Okay.
Kapipo ametengeneza nyimbo mpya ya Mario na inafanya vizuri sasa hizi, inatosha.
Okay. Very nice.
Mimi siwezi kufanya kazi milele. Itafikia wakati nitachoka, itafikia wakati nitafanya mambo mengine, inabidi sasa nikiwa yes.
Yaani itafikia wakati kutakuwa utakuwa kwenye line ya kina Master J.
Yes. So najaribu kuwaza huo muda ukifika nitakuwa mimi nimeacha impact gani kwenye jamii. So ndio maana nafundisha watu, producer pale ukienda sasa hivi kuna madogo nimewachia, wanajaribu kuchukua nyendo zangu na vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
That's nice by the way. Na unavyo focus unajaribu kutengeneza alama gani ambayo itabaki kuwa kama alama walioitengeneza Master J na P-Funk?
Well, mimi nje na hivyo nina mipango mingi sana, nina mipango mingi mimi kama Abbah, umeona kibongo bongo tunajua kuna maproducer ambao wanafanya mziki lakini pia wana produce, tunajua wengi, lakini mimi nataka niwe wa tofauti kidogo na ndio maana unaona nafanya kazi nyingine siimbi. Unaona kama Kibonge mimi hujanisikia sauti yangu nimeimba.
Yeah, it's true.
Nimeweka watu. So najaribu kufanya hivyo vitu, at the end of the day nitaanza kufanya show zangu mwenyewe, yani mimi Abbah nachukua watu ambao walikuwa kwenye nyimbo zangu na washirikisha na kufanya shows. Ni kitu ambacho naona kitaacha alama kama producer ambacho najua hakijawahi kufanyika definitely, ndio na pengine naanza na mengine mengi watu wategemee kuyaona kutoka kwangu.
Okay.
Pia kuweza kusustain kwenye game katika njia mbili kama producer lakini pia artist. Nataka nionyeshe watu kwamba kila kitu kinawezekana. Tulidhani kwamba Abbah akianza kuimba kwenye upande wa producer atalega, lakini tumeona ameweza kumanage vitu vyote viwili. Pia itakuwa doti baadaye. So vitu kama hivyo najaribu kufanya.
Siz Kitaa Clouds TV ambayo ni heshima ya Kitaki Roho Safi. Tuko na Abbah ambaye ni producer lakini anafanya muziki pia. Sasa nakufahamisha, inaenda pale Kim Classic, wanapatikana Kinondoni Studio, kona kuelekea Mwananyamala, Sinza madukani pia wanapatikana, na ni muonekano tu ndo ambacho tunakitafuta na ambacho tunakitangaza. Dada, habari yako? Salama kabisa. Ni muonekano mzuri tu ndo ambacho tunakitafuta na ndio ambacho kinapatikana pale pia kwa gharama za kiwananchi wa kawaida kabisa. Lakini pia pale Aziz International Barbershop ndio sehemu ambayo wewe unaweza kupata muonekano mzuri wa nywele zako na unaweza kupata muonekano mzuri wa ngozi yako pia. Wanapatikana Mikocheni, njia ya kuelekea Rose Garden. Nenda pale ombe tu customer.